Yanga hii sio ya kulalamika na tutegemee kama hivyo siku tutalalamika. Yaani mimi ninavyowaambia, afu hiki kitu na nyinyi muwe mna kumbukumbu nacho. Yaani nawaambia na nitazidi kuwaambia, hatulalamiki na hatutegemei kulalamika. Tulilalamika afu tukaacha. Kwa sasa hivi sisi tunataka kama mnavyoiona sisi ni burudani tu. Ni burudani na tupo tayari kwa lolote. Oh, sijui mbona mnashinda moja moja. Sisi tuna katika timu ambayo inakamiwa, afu katika timu inayocheza kwa kiwango kikubwa na kizuri. Timu yoyote inayocheza vizuri ndio timu inayokamiwa. Wao nafikiri hawa JKU kwao ndio wanachezaga hivi. Lakini wamesema wanaenda kucheza na Yanga, wamekaza misuli. Yaani Wapemba wallahi wamejikaza kweli kweli leo. Yaani wamejikaza haswa. Yaani ninakwambia hivi mpaka misuli itawauma ninavyokuambia. Hawajawahi kucheza mpira kama hivi. Ila mimi niseme tu mchezo wa leo kilichowaponza jezi na mfungaji ndio yule yule. Akaona kumbe nacheza na wale akawatia nini. Kwa hiyo sisi kwetu raha tu, hatuna wasiwasi, ni raha kwenda mbele.
Na unazungumziaje ushindani ambao mnaenda kukutana nao kutoka kwa KMC ikiwa kikosi kinaonekana bado hakijaanza kupata ile hali ya mchezo? Unazungumziaje msimu unaoendelea?
Kwanza tuseme kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kabisa kwamba KMC wamechagua uwanja wa Majimaji pale Songea. Yanga kila sehemu tuna watu, na kuhakikisha kwamba tuna watu tunaenda kuonyesha umma wa Watanzania kwamba Yanga inaweza kashinda uwanja wowote. Tunakwenda Songea tarehe 19 tutakuwepo pale, tunahakikisha pale wanaruvuma, naamini wanatazama hii video muda huu, kabla hajafanya jambo lolote nawapa tu taarifa kwamba tunaingia Songea na tutakuja hapo kuhakikisha kwamba Yanga inaondoka na pointi 3 hapo Songea. Wanaruvuma hawajawahi kutufelisha ukifuatilia toka miaka ya nyuma. Kwanza ni mkoa ambao una mashabiki wengi sana wa Yanga, tofauti kidogo na mikoa mingine. Nasema hivyo kwa sababu kule na kufahamu ni nyumbani. Kwa hiyo kwamba ule uwanja wa Majimaji na tuna bahati nao sana, na miaka yote ambapo Yanga ikiwa tu amecheza japo mechi moja katika ndani ya mechi 5 za kwanza za ligi, kama ametumia mechi moja uwanja wa Majimaji, mara nyingi tumekuwa tukichukua kombe. Kama mnafuatilia, Yanga anachukua kombe kwa mara mwisho kipindi kile tumecheza mechi ya 5 tulicheza pale uwanja wa Majimaji. Safari tunaenda kucheza mechi ya 3 ya ligi, tunaenda kucheza pale. Kwa hiyo tuseme kwamba na uhakika pointi 3 tunaenda kuchukua pale Songea, uwanja wa Majimaji, CCM Majimaji pale Songea. Kwa hiyo wakazi wa mkoa wa Ruvuma na wilaya zake na Mtumbo, Mbinga, Mbamba Bay kule na Mtumbo mpaka kule kwa kina Dita Mchimbi kule Maposeni kule, nao wote tuseme kwamba uungane kwa pamoja kuhakikisha kijana wao Nchimbi anakuja hapo Songea, na anakuja na kina Fiston Kalala Mayele muuaji wa Simba, naye atakuwepo. Faisal fundi wa mpira atakuwepo pia. Timu nzima, kikosi kizima kitakuwepo, na sisi kama mashabiki kupitia kundi letu la wakali ya VIPB tutakuwepo pia kuhakikisha Yanga tunakwenda kuchukua pointi 3 muhimu pale ndani ya CCM Songea Majimaji.
Daudi, mimi nipe mechi ya leo. Goli moja, goli moja, goli moja.
Goli moja moja kuhusu mechi ya leo ya JKU. Mechi ya leo unajua wale kilichowaponza wale JKU ni ile jezi. Jezi waliovaa inafanana na jezi ya Simba. Kwa hiyo wachezaji wengi wa Yanga walihisi kama tunacheza na Simba. Kwa hiyo wakaona kwamba dawa ni kufunga kipindi cha kwanza na mfungaji awe yule yule Fiston Kalala Mayele amefunga goli kipindi cha kwanza kama alivyowafunga Simba. Tuseme kwamba hicho ndio kilichowaponza JKU, na wachezaji wa Yanga kakaa wakaona kwamba ili Simba kuweza kuwakumbusha maumivu ya ile mechi ya iliyopita, tuwafunge goli moja hilo, tusiongeze goli. Na ni kweli nashukuru mechi umeisha kwa goli moja hilo ambayo mfungaji ni yule Fiston Mayele.
Mimi nataka nimsaidie tu Daudi, nimsaidie ndugu yangu Daudi. Sisi tumewafunga, watu wanasema tunashinda kigoli kimoja kimoja. Hiyo timu iliyotupiga sisi mbili au moja, timu gani? Simba kaja hapa tumempiga kidude katulia. Timu zinazokuja zote tunawapiga kidude katulia. Msimu wa kuwafunga goli moja moja ndio huu. Mtu yoyote anajifanyia mjanja, sisi tunampiga kimoja. Hakuna kitu kinachouma kama kimoja. Sisi sasa hivi mtu yoyote atakayeingia kimoja chali, kimoja chali.
Na maana mmelizishwa na goli moja moja.
Kwa sababu wewe ukija unavyokuja sisi ndio tunavyokupiga. Ukija vibaya sisi tunakupiga hivyo hivyo vibaya. Kwa hiyo kaja mnyama tumemkalisha. Geita kakalishwa. Timu nyingi zinakalishwa.
Unadhani usajili mlioufanya unaendana na matokeo ambayo mnayapata hivi sasa?
Umeona hichi kikosi kilichocheza leo? Wale watu wengine wako timu za taifa, lakini kikosi kilichocheza leo babu kubwa. Hii JKU ya Zanzibar ni timu nzuri na timu inayocheza mpira mzuri, lakini tumewakalisha kwa goli hilo hilo moja. Alafu tunawaangalia wanakujaje. Mengine kosa kosa kama vile tunavyotengeneza nafasi ni kosa kosa, ni kawaida. Lakini kwamba je, zikikubali kuingia zile sisi tunapiga mtu goli 9. Kwa hiyo sisi tuko vizuri katika idara yetu. Yaani kwamba hatuna wasiwasi, timu yetu nzuri na nzuri. Hapa tumecheza mechi mbili tatu tu, unaona. Tutakuja kucheza mechi ya 4 ya 5 tunaifunga timu hapa hata goli 6. Yaani hilo hatuna wasiwasi. Mtu atakula 6 hapa kwa Yanga hii.
Yanga imetulia, asikwambie mtu. Ukiona sisi tunakosa goli la kwanza, goli la pili, goli la tatu tunakosa kosa, basi kuna siku hapa mtu atakula hata sita. Hata Usimba huyu tunapokuja naye katika ligi, tunapoanza naye, huyu anaweza kala hata tatu akatulia. Kwa sababu sasa hivi kashapoteana. Hilo linajulikana, Simba kashapotea. Mimi naiogopa Polisi, nilikwambia mimi naiogopa Polisi kuliko Simba. Simba sasa hivi imekuwa sio Simba twiga tena.
Na kwa nini Polisi na sio Simba?
Polisi mimi naikubali. Kwanza inacheza mpira mzuri. Alafu ina makocha wazuri, wanafundisha vizuri. Simba sasa hivi ule, nikwambie kitu, kimataifa si utaona Simba atarudi hapa.
Lakini haiko kimataifa.
Hasa unauza wachezaji wazuri kama vile afu unasajili mabomu, kuna kitu gani?
Ina maana Simba hawana usajili, si lolote si chochote.
Simba walikuwa wanategemea wachezaji wa kwanza, kocha wao muoga alikuwa anapanga list ile ile, timu ile ile mpaka wachezaji.
Wachezaji gani ambao walikuwa wanategemewa zaidi?
Kuna Miquissone Chama ndio walikuwa wanategemea Simba. Na akija kwetu lakini wanatulia kwa timu zingine, lakini kwa Yanga anatulia. Hadi Chama anatolewa nje.
Ina maana mtani sasa hivi hakutishi.
Natembea kifua, yani kifua mbele nilikuwa na kilo 60 sasa hivi na kilo 90, uone nimeongezeka. Niko vizuri.
Na mashabiki wengi wamekuzoea kukuona na mama. Mbona peke yako? Nini hasa kinaendelea?
Mke wangu leo kasafiri kwenye biashara zake.
Au kwenye game za kirafiki au uweze ukatimba naye?
Nilitimba anatimba naye sema leo kasafiri. Kwa hiyo nimekuja mume peke yangu ama mume mke kasafiri. Kwa hiyo namwakilisha. Kwa hiyo hata watu waliniambia kwamba vipi bwana shemeji yenu kasafiri. Na nashukuru kwa kuniuliza hilo swali. Shemeji yako kasafiri.
Mlionekana mkitoa machozi baada ya kupoteza kwa mchezo wa nyumbani na timu ya taifa ya Tanzania. Leo hii timu ya taifa imepata ushindi ugenini, mnaizungumziaje?
Nilifurahi sana hata siku ile alikuwa anahojiwa pale Tigana, nikamwambia Tigana tunaenda kushinda. Tigana alikuwa amini hicho kitu, nikamwambia kocha tunakwenda kushinda. Na kweli tumeshinda goli moja la Msuva vile vile. Kimoja kimoja, si unaona kule kimoja. Watu sisi tumepigwa kimoja hapa.
Nini hasa ambacho kilikuaminisha kwamba timu itaenda kupata matokeo nje ya nchi?
Timu ukiona inakosa kosa, ujue ndio timu nzuri kwa sababu nafasi inatengeneza nafasi za kufunga. Kwa hiyo hata timu yako ukiona ikosi kosi, basi timu yako sio nzuri, lakini ukiona wanashambulia wanakosa.